إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, tuko kwenye Suratu An-Nahl aya 84. Aya 84. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan thumma la yu'dhanu lilladhina kafaru wala hum yusta'tabun. Wa idha ra'a alladhina zalamu al'adhab fala yukhaffafu anhum wala hum yunzarun. Wa idha ra'a alladhina ashraku shurakaa'ahum qalu rabbana haula'i shurakaa'una alladhina kunna nad'u min dunik fa'alqaw ilayhimul qawla innakum lakadhibun wa alqaw ila Allahi salam wa alqaw ila Allahi yawma'idhin salam wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa in tawallaw fa innama alayka albalagh, kama watageuka baada ya kueleza yote haya, hawakutaka kujisalimisha, Mtume amewafikishia ujumbe, hawakusikia, kila aina za dalili zimetolewa, hazikupanda, wakaamua kugeuka kukupa mgongo. Fa innama alayka albalaghul mubin, kwa hakika wewe kazi yako imekwisha, utakaloulizwa wewe lililo juu yako ni ufikishaji ulio wazi wazi, na umefikisha. Yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, hawa watu hawa wanaijua neema ya Mungu na wamekwisha ijua, kisha wao huikanusha tu neema ya Mungu. Wa aktharuhumul kafirun, na wengi wao ni makafiri tu, wameamua kupinga tu, sio kwamba hawaelewi kitu. Ikawa mazingira hayo yamemalizika kwa sura hiyo, Allah akatuhamisha na kuwahamisha wao pia kutoka kwenye uwanja wa dunia kupelekwa uwanja wa siku ya kufufuliwa. Kama hivi ndio mambo yenu, tuondoke hapa twende huko sasa. Wa yauma nab'athu, na siku ile ambayo tutafufua, min kulli ummatin, katika kila umma, shahidan, tukamfufua shahidi. Akawa tayari kila umma ameletwa shahidi dhidi yao, manake nabii wa kushuhudia habari zao, kila umma. Kisha shahidi atoe ushahidi kilichofanywa, alichokifanya yeye na alivyopingwa, watu hawakumsikia. Atakuwa anasema, ataeleza yaliyompitikia kila mtume kwa watu wake. Thumma la yu'dhanu lilladhina kafaru, kisha wakati huo hawatopewa ruhusa kamwe hao makafiri ya kusema chochote, wala hum yustatabun, wala pia hawatopewa fursa ya kumridhisha Allah, labda wamwambie kitu, tutatii, tutafanya ibada, tuachie, tufanye hivi. Ruhusa hiyo pia ya kutafuta namna ya kumridhisha Allah kwa lolote haitopatikana, muda umekwisha. Kipindi hicho kitakuwa ni kipindi cha hesabu na malipo tu, sio kipindi tena cha kupewa mtu nafasi ya kujieleza au kutubu. Fursa ya kutubu na kutaka kumridhisha Allah hakuna. Kutakuwa kumepita kimya cha namna hiyo. Nabii wamekwisha jieleza na wao hawana cha kusema, pana ukimya hapo, mandhari inatisha, uwanja umejaa viumbe, kimya. Ndani ya kimya hicho kunajitokeza jambo Allah analizungumza, wa idha raa alladhina ashraku shurakaahum, na pindi watakapoona wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, wale wakamkataa mtume, wakawaona wale shurakaahum, manake ni kwamba wataonyeshwa pale, wawaone hawa jamaa tuliokuwa tukiwaabudu si ndio hawa? Watawaona. Wa idha raa alladhina ashraku, na pindi watakapowaona wale walioshirikisha makafiri hawa, kuwaona shurakaahum, wale masanamu wao na waliowafanya kuwa ni miungu pia kila aina. Qalu, watasema, hilo ndio wanalolipata kusema, rabbana haulai shurakauna, e Bwana wetu, hawa ndio washirika wetu. Kwa kipindi hicho wanadhihirisha kusema shurakauna, lakini mwanzo walikuwa wakiwaita shurakau lillah, hawa ni washirika wa Mungu, sisi tunawaabudu wao, tumemgawia Mungu hiki na tumewagawia wao hiki, si ndio? Walikuwa ni washirika wa Mungu hawa. Na nimeruka. Wa idha raa alladhina dhalamu aladhab, na pindi watakapoona wale waliodhulumu nafsi zao ambao ndio hawa washirikina, wakaiona adhabu sasa, baada ya kuwa manabii wamekwisha eleza kueleza hawa watu hawakutusikia, tulifikisha ujumbe. Manake sasa hawa jamaa wanaiona adhabu. Watakapoiona adhabu, hakuna namna ya kujitetea, kusema labda tupunguziwe tufanye nini, hakuna. Fala yukhaffafu anhum, hawatopunguziwa lolote, hakutofanywa uhafifu wa jambo lolote. Wala hum yundharun, wala watakuwa si wenye kungojewa kwa lolote, manake wanatakiwa kuchukuliwa wakaadhibiwe. Mandhari hiyo ndio wanawaona nani? Wanawaona wale washirika wao wale. Wakiwaona wa idhara alladhina ashraku, na pindi watakapowaona wale waliowashirikisha ambao mwanzo waliwaita washirika wa Allah, si ndivyo? Waliwaita washirika wa Allah, shurakau lillah, mpaka wakiambiwa kwa nini mnaabudu hao, wanasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sio kama tunawaabudu hawa, sisi tumejisogeza kwao ili watusogeze tu kwa Mungu, hawa ni washirika wa Mungu, si ndio hivyo? Mpaka wakawagawia na mafungu ya wanyama na mafungu ya mazao, si hivyo? Washirika wa Mungu. Sasa mbele ya Allah pale sasa wanasema haulai shurakauna, qalu rabbana, e Bwana wetu, wanasema e Bwana wetu, haulai shurakauna, hawa ndio wale washirika wetu, alladhina kunna nad'u min duni, tuliokuwa tukiwaabudu kinyume na wewe. Wale walioitwa washirika wale wakisikia maneno yale, pamoja na kwamba walikuwa ni masanamu, lakini mbele ya Allah vitu vyote vinapewa uwezo kusema. Qalu, wakiambiwa hawa ndio washirika wetu tuliokuwa tukiwaabudu kinyume na wewe, faalqau ilaihimul qawla, wale washirika alqau ilaihimul qawla, wanawatupia neno, hawakai kimya, hawakubali kuambiwa maneno haya, wanajibu kwa kuwatupia maneno yao, nao wanasema innakum lakadhibun, nyinyi ni waongo nyinyi. Sisi washirika wenu vipi bwana? Waongo wakubwa nyinyi. Manake tayari imekataliwa. Msituzushie uongo mbele ya Allah, sisi hatuhusiki na mambo yenu, hatukuambia nyinyi mfanye chochote kwetu, si ndio hivyo? Sasa wafanyeje? Wa alqau ila Allahi yaumaidhin salam, wao sasa nao wanatupia mbele ya Allah kunyanyua mikono, alqau salama ila Allah, ya Rabbi, hatuna la kufanya. Wameishiwa, manake wanatoa poa.
Kibano tu. Wafasiri wengine wakaifasiri hii, wale wale mabwana walioambiwa, waliosema innakum lakadhibun, ndio nao pia wanasema ya Rabbi, hatuhusiki na kitu sisi, hawa kila kitu cha kwao. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, yakapotea kuanzia hapo yote yale waliokuwa wakiyazusha, hamna kitu tena cha kutegemea. Wao wenyewe wanaelekea kunyosha mikono mbele ya Allah, hawana cha kusema tena. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, na wale mabwana walioambiwa ni washirika wetu, nao pia kwa upande mwingine, kama hii ilikuwa ni ya kwao, wanasema ya Rabbi, hatuhusiki sisi, si tunaomba amani, hatuhusiki, tusichomwe kwa sababu ya maneno yao. Waongo wakubwa. Mandhari imekuwa ni ya siku ya malipo, siku ya hukumu na malipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia hali ya hapo, alladhina kafaru, wale waliomkufuru Allah, wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu wakawatenga na njia ya Allah. Wao wenyewe wamekataa, na anayetaka kuingia kwa njia ya Allah wanamwekea vikwazo kwa kumbabaisha, kwa kumtishia, kwa kufanya chochote kile. Saddu an sabilillah, wakawatinga watu na wakawazuilia njia ya Allah. Hawa watu wenye sifa hizi, zidnahum adhaban, Allah anasema tutawazidishia adhabu fauqa aladhab, juu ya adhabu. Kama kuna adhabu ilikuwa inajulikana, hii ndio adhabu ya wahalifu, hawa tunawaongeza zaidi ya hii. Kwa nini? Bima kanu yufsidun, kwa vile walivyokuwa wakifanya fasadi. Fasadi gani wanafanya? Wanafanya ufisadi gani? Fisadi mara mbili, kwa hiyo adhabu lazima iongezwe. Ufisadi wa kwanza ni wao wenyewe kuwakataa mitume. Ufisadi wa pili kuwazuia na watu wengine. Kwa hiyo lazima tuongeze adhabu juu ya adhabu. Bima kanu yufsidun, kwa vile walivyokuwa wakifanya ufisadi. Ufisadi juu ya nafsi zao na ufisadi kwa watu wengine. Anaendelea Allah kusimulia mandhari ya siku hiyo. Ni matukio mbalimbali. Siku ni ndefu, ina matukio mengi. Siku ndefu isiyokuwa na mwisho, tukio baada ya tukio, lakini siku haimaliziki. Sawa sawa. Ukiona yaumaidhin yaumaidhin yaumaidhin, siku ni hiyo hiyo tangu inapoanza ni hiyo hiyo. Kiama kikianza siku ya Ijumaa, hakuna Jumamosi tena, ni kuendelea. Matukio kunabadilika matukio, hakuna jua kuzama na kuchwa na kuchomoza, hakuna. Siku ndefu eh? Hiyo siku ndefu hiyo inabidi tujiandae nayo jamani, tufanye kazi kidogo. Ndefu sana, haina mwisho. Ukineemeshwa hiyo raha tupu, lakini ikiwa ni adhabu, Allah atulinde na adhabu. Wa yauma nab'athu, siku na siku ile tutakaokuwa tumefufua na tukakusanya, fi kulli ummatin, katika kila umma, tukamleta shahidan alaihim, tukamleta shahidi juu yao umma huo, min anfusihim, kutokana na wao wenyewe. Shahidi wao ni shahidi katika ndugu zao waliokuwa wanamjua. Manabii Allah aliwatuma kwa watu wao, sawa sawa. Kwa hiyo siku ile na siku ile, nab'athu, tutakofufua tukaleta, fi kulli ummatin, katika kila umma, shahidan alaihim, shahidi atakayekuwa dhidi yao, juu yao, min anfusihim, aliyetokana na nafsi zao, ndugu yao kabisa. Wajina bika, na tukakuleta wewe Mtume Muhammad, shahidan ala haula, uwe shahidi juu ya umma huu. Siku hiyo ni siku ngumu mno, hiyo siku ni ngumu sana. Siku moja Mtume alimwambia Abdullah bin Mas'ud kumsomea Qur'ani, akasoma. Ndiye ni Abdullah bin Mas'ud eh? Akasoma Qur'ani kwa uzuri sana, akamsikiliza, akamsomea Sura An-Nisa. Kufika aya inayofanana na hii, Wajina bika ala haulai shahida, tukakuleta wewe mtume uwe shahidi juu ya watu hawa. Mtume alisema kafa, alimwambia basi tosha. Siku ni ngumu, ni ngumu. Wanazzalna alayka alkitaba, Allah anasema na tumekushushia wewe mtume kitabu hiki Qur'ani, tibyana likulli shay, kiwe kinaweka wazi kila kitu anachokihitajia. Halafu wawe hawakuelewa mpaka waje wakusanywe siku hiyo, shahidi uwe juu yao, uje useme ya Rabbi, hawa niliwapelekea kitabu hiki nikawasomea maneno haya kwa wazi wazi. Hii siku itakuwa ngumu sana. Jamani, maneno haya hayawahusu Makuraish peke yao, yanatuhusu wote. Qur'ani imeshushwa kwetu sote na ni tibyan likulli shay, inaweka wazi kila kitu. Tusijitie upofu bure tukaiona Ramadhani ndio mwezi wa kumwabudu Mungu, Ramadhani ikiisha tukaacha. Tusifanye hivyo, siku itakuwa ngumu mno hiyo. Alafu na ugumu wake mkubwa ni kwamba hatupati fursa ya kurudi kwenda kufanya kingine. Watu waliokufa watatamani kurudi huko, haiwezekani, ngumu sana. Bwana mmoja siku moja alikuwa anafanya joke fulani, lakini ilikuwa joke imejaa maneno magumu sana ya kweli kabisa. Anasema hivi, wewe ndugu yangu, wewe uanze kuingia kaburi hata suratul Fatiha huijui, hata suratul Fatiha huijui, alafu unakubali kuzikwa. Anasema unakubali kuzikwa. Watu wakamwangalia, sasa wafanyeje? Afanyeje? Asikubali kuzikwa. Unakubali vipi kuzikwa hujui hata suratul Fatiha? Sasa unauona utani wenyewe ulivyokaa, lakini hebu fikiria vizuri kidogo. Yaani uendeende vipi? Unakwendaje? Unakwenda kwenda vipi? Malakul Maut anakuchukua bado unakubali kweli wewe unakwenda hata suratul Fatiha hujui. Umeumbwa hata swala moja ukuswali. Unakubali unachukuliwa, kataa. Inawezekana kukataa? Haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, umekwenda alafu umefika hujui, inakuwaje? Kurudi hakuna. Ndio utani wenyewe, ubaya wake ulikuwa uko hapo. Hakuna namna ya kurudi. Sasa kwa nini uende? Usiende. Na kubaki haiwezekani, lazima uende. Manake tujiandae, tusifanye utani, tusifanye utani. Mtume amefundisha, imeeleweka, mashallah. Na siku hizi Mungu ametupa teknolojia ya kuongeza ujuzi, watu wanaitumia kwa vichekesho. Na ukitaka vitu vyote vinavyovitaka kufundishiwa vimo siku hizi. Kirahisi, kwa njia ya sauti, unawasikiliza mashehe, unawaona, unauliza maswali kwa lugha unazozitaka zote unazozijua, utauliza, utawapata mashehe kwa lugha yote. Yaani rahisi kujua kitu. Sasa mtu baada ya urahisi wote huo, alafu ukae kae ukae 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 mpaka malakul maut anakuja anakuambia, eh bwana, siku imefika bwana. Usituke sasa, siku ya nini? Siku ya nini vipi? Wanazzalna ilaika alkitab, na tumekushushia wewe mtume kitabu hiki Qur'ani, tibyana likulli shay, iwe ni yenye kuweka wazi kila kitu kinachohitajika katika kumtumikia Allah. Wahudan, na ni mwongozo kwa watu wote, inakubali kuwa mwongozo kwa watu wote. Atakayekataa atakuwa amefumba macho makusudi, lakini ina mwongozo. Tena wa rahmatan, na ni rehma, wa bushra, na ni habari njema, lilmuslimin, kwa Waislamu. Kwa Waislamu itakuwa rehma na habari njema kwao, mwongozo kwa wote. Anayetaka akakubali sasa ndo atapata kipengele cha pili, rehma, habari njema. Inna Allaha ya'muru bil adli, hakika Allah anaamrisha uadilifu. Uadilifu Ndio kila kitu kwa kweli. Uadilifu ndio unaofanya maisha yaende sawa sawa. Ukikosekana hakuna kitu. Na Mungu ndilo analoamrisha. Anaamrisha uadilifu, manake sheria zitekelezwe, kila mtu apate haki yake. Sheria za Mungu zitekelezwe, Mungu mwenyewe ajulikane, apewe haki yake, na watu kila mtu apate haki yake. Ndilo analoamrisha Allah. Anaamrisha nini kingine? Wal ihsan, na anaamrisha ihsan. Ihsani ni wema. Baada ya kuwa kuna uadilifu, pakawa pana kitu kidogo kimefanyia wepesi kidogo, ihsan. Yaani ihsani inaweza ikapunguza makali ya kitu fulani, pakawa pana uwiano mzuri wa kuendesha maisha. Uadilifu ni mimi na wewe tumekosana, papite sheria, si ndio? Kila mmoja apate haki yake, huo uadilifu. Lakini pana na ihsan, nimemsamehe, hilo na Mungu pia ameliamrisha. Kwa hiyo palikuwa papite sheria kwa kila mtu, kila mtu apate haki yake, lakini ukaona tuanze daftari jipya, basi nimesamehe. Hilo pia Mungu anaamrisha hilo, na ni jambo kubwa sana. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda sana wenye kufanya ihsani. Ihsani ya kwanza kumwabudu Allah ipasavyo, ukampa haki yake. Ihsani ya pili kuwafanyia viumbe wema. Mungu anapenda sana. Kwa hiyo uadilifu pale pale na ihsani ipo. Na ihsani ni wema katika kila jambo. Kingine anachokiamrisha Allah, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa ndugu, kuwapa huduma ndugu. Unaweza ukasema mbona upendeleo hapa, dini ya watu wote, lakini ndugu umetajwa ndugu mwanzo. Maisha yako hivyo, ili ifike kwa wote, unaanzia nyumbani. Sawa sawa. Wewe unajipendekeza nje, unaonekana mzuri, alafu unaonekana mbona nyumbani hawako hivi, hata ueleweki. Ndivyo sivyo? Lakini umeanza vizuri nyumbani, watu wakaonekana vizuri, alafu ukatoka nje kidogo ukaendelea kutoa wema, ina sound vizuri hiyo. Ndio dini inataka hiyo. Kila mmoja akianza vizuri nyumbani, nyumbani akatoa nyumbani, nyumbani, maanake tayari watu wameshakaa vizuri. Sasa inapotokea yule ambaye hana wa kumhudumia nyumbani akaonekana yupo yupo tu, hakuna huduma ya nyumbani, wanapatikana watu sasa ambao walishafanya vizuri nyumbani na pale napo wanafanya. Imekaa vizuri. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka mambo yote kama yatatekelezwa kwa sura hii, watu wakaanzia nyumbani vizuri, basi yatatoka nje kwa uzuri sana. Lakini umeacha nyumbani, unatoka nje upigwe picha, watu wakusifie, mpambo wapambe kibao, unachawa wamekuzunguka tele, wala haisaundi vizuri hiyo, mbovu sana hiyo, noma sana hiyo, hamna kitu. Wa itai dhil qurba, na kuwapa ndugu. Mungu anaamrisha hilo. Wayanha anil fahsha, kipengele cha pili. Na hili swala la kuwapa huduma ndugu, sadaka yake ikianza nyumbani kwa ndugu inalipwa mara hizi mbili. Mungu anavyoipenda sana, anailipa kwanza sadaka, mbili kuunga udugu. Elewa? Sadaka inayotolewa nyumbani ina malipo mara hizi mbili. Moja, sadaka, kwa sababu sadaka ina malipo yake. Mbili, kuunga udugu. Kuunga udugu nako kuna malipo yake. Tuiweke kichwani vizuri. Akaamrisha kingine, Allah anasema wayanha anil fahsha, na anakataza machafu. Panapotajwa fahsha alafu munkar, yote ni machafu, lakini yanaweza yakatofautiana. Fahsha, machafu yale ya ndani ndani, yale ya matendo na maneno, na sana sana yanayogusa heshima za watu.
Fahsha ni machafu mazito mazito ya ndani ndani yanayofanyika kwa matendo na maneno, na sana yanagusa heshima za watu. Fahsha. Munkar ni uchafu vile vile, lakini ni uchafu ambao uko chini kidogo kuliko huu, yani huu wa zaidi, huu fahsha. Huu ni uchafu kwa maana mambo ya ovyo ovyo ambayo akili iliyo salama inakataa. Kila jambo la ovyo ovyo akili iliyo salama inaliona ile alifai, munkar. Unafanya kitu akieleweke watu, ah bwana nini bwana, acha hiyo bwana, munkar. Kujisaidia mbele za watu, munkar. Maneno ya ovyo ovyo, kusema sema ovyo tu, domo kaya, munkar. Sawa? Lakini fahsha, na kwa kuwa ni machafu, la kwanza katika fahsha uzinifu. Ikitajwa hiyo peke yake peke yake inapeleka kwenye uzinifu. Sasa uzinifu mpaka ukafikiwa, si una maneno? Kwa hiyo yale maneno yake pia fahsha, matendo yake yote yanayopelekea hilo nayo fahsha. Kuivunja heshima ya mtu kwenye kitendo hicho fahsha. Sawa sawa. Uzinifu wa hautimu ila panavunjwa heshima za watu, ndivyo sivyo? Lazima kuna heshima za watu zimeingiliwa. Mama wa mtu, dada wa mtu, shangazi wa mtu, binti wa mtu, si ndio? Mume wa mtu, kaka wa mtu, upande wa pili na kwa hivyo hivyo heshima za watu zinakuwa zimevurugwa. Mungu anakataza hiyo. Walbaghi, na anakataza nini? Baghi, dhulma. Kule kuliamrishwa adli, uadilifu unaamrishwa. Ilikuwa imeshatosha kama Mungu anaamrisha uadilifu, inaeleweka kwamba uadilifu ni kinyume cha dhulma, si ndio? Lakini bado kwa kuwa dhulma ni kitu kibaya, akaitaja rasmi, anakataza dhulma. Dhulma ni kuvuka mipaka kwenye lolote lile ambalo lilikuwa. Uadilifu ni kufanya hivi, wewe ukafanya kinyume chake, umeingia kwenye mipaka mingine, dhulma. Mtu ana haki yake, umeichukua ya namna yote, dhulma. Haki zake zozote zile ukazichukua, ni dhulma. Na dua ya mwenye kudhulumiwa inapokewa haraka sana na Mungu. Unaweza kuwa mtu amedhulumu alafu amekushalala yuko usingizini, kumbe aliyedhulumiwa hajalala, hapati usingizi, anapata time zile za mwisho wa usiku usiku, thuluthul akhir, anamwambia Allah, ya Rabbi, amenidhulumu huyu, na wewe una nguvu sana, nionyeshe nguvu zako kwake. We, au maneno makubwa kweli haya. Yeye amenionyesha nguvu zake yule, na mimi nataka wewe unionyeshe nguvu zako kwake. Haya, inakuwaje habari kubwa sana. Kuna kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa ni askari, akawa anatumia ubabe wake tu. Siku hiyo amemkuta mtu amevua samaki wake mkubwa mkubwa, amemshika mmoja tu. Yule bwana alipoona siku ile amepata samaki mmoja tu, akaona asiuze, amchukue nyumbani akale na wanawe, mkubwa. Yule bwana naye anatafuta samaki, akamuona yule mvuvi, niuzie samaki. Akasema siuzi bwana, mimi nimepata huyo mmoja. Akamsukuma, sukuma, bora samaki. Uniuzie, utaki kuniuzia, basi nachukua kwa nguvu. Wakati anamchukua sasa kumsukuma hivi na kuchukua, kidole chake kiliingia kidogo pale kwenye jino la samaki, akatobolewa kidogo pale. Lakini ndio ameshachukua samaki, anakwenda zake, akaona ni kitu kidogo sana kile. Kaenda zake nyumbani, amepeleka samaki, amehudumiwa samaki, amekula. Usiku anaanza kuhisi kuna mwasho mwasho pale, kuna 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 kuna, ikawa kuna kuna mpaka ikapoteza usingizi. Kesho akaona aende hospitali, akaenda kwenda akapewa dawa fulani za kusaidia za kupaka na kumeza. Anarudi, hakukaliki, kidole kinabadilika kinabadilika. Siku nyingine tena akaenda hospitali, jamaa akaona wachukue vipimo kidogo, chukua vipimo, siku mbili tu imeanza kuonekana kidole hiki hakiko salama. Bwana, kidole kuna ugonjwa huu bwana, huu ugonjwa huu unaonekana utatambaa tambaa huu. Sasa Tukikate hiki. Kikakatwa kidole. Kwa Mungu bwana, muda mfupi tu, lakini kidole kinakatwa, ugonjwa kumbe umeshatambaa sana. Amepewa dawa, ameshatibiwa hapa palipokatwa, anakwenda zake tena nyumbani, anakaa wiki wiki, anaona mazingira sio mazuri, anasumbuka sumbuka sumbuka sumbuka, mara anakwenda tena kuchekiwa tena, bwana, inabidi kiganja kikatwe. Kikakatwa bwana. Sasa alipokatwa na kiganja, kuna askari mmoja mwenzake akamwambia, mshikaji, hebu ngoja kidogo, hebu tukae chini tuzungumze kwanza. Wewe umefanya nini wewe? Hii habari huone kama sio ya kawaida hii? Bwana. Anahangaika bwana. Maumivu, maumivu, hataki kusema vizuri. Mara anaambiwa unakatwa tena huku. Sasa alipoambiwa kukatwa huku, wale jamaa wakamwambia usikukate huku, tukukate huku ili salama. Jamaa yake bwana akamwambia, bwana niambie umefanya nini? Akasema nakumbuka kitu kimoja bwana. Kabla hajakatwa sasa anasema, ikawa angalau kumeondoka hapa. Yuko jamaa nilimnyang'anya samaki. Huyu jamaa nilipomnyang'anya samaki nilimuona anasema maneno umefanya hivi. Akamwambia no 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 no. Muone huyo jamaa wewe, utakatwa mpaka utakatwa mbavu. Akaingia mtaani bwana, anamtafuta yule jamaa. Akaenda beach kule kwenye vidaudau kule, akamtafuta tafuta tafuta, amemkosa. Akaenda sokoni, akajua hawa wenzao ni watu wa soko hapa. Kufika namkuta jamaa huyu hapa. Alipofika, salamu alaykum, alaykum salam, akapiga magoti. Bwana bwana, nimekufuata wewe bwana, naomba unisamehe bwana. Jamaa anamwangalia, siku ile hakwenda na uniform za askari. Nikusamehe nini? Nisamehe bwana, nimekujia, nisamehe. Ambia nimeshakusamehe, lakini sijui kitu gani sasa. Akamwambia mimi nilikunyang'anya samaki siku moja, unajua? Akamwambia nimekumbuka, najua. Angalia mkono. Jamaa maskini akaanza kusikia huruma sana. Sijui ilikuwa tayari na hapa pameshakatwa kisehemu hiki, ikawa sehemu hii kwenda huku ndio iliyokuwa inafuata. Akamwangalia mkono umeshakatwa. Umekatwa mkono eh. Nini kilitokea siku ile bwana? Samaki alinyofoa kidogo. Nimekusamehe bwana. Ikawa sasa yule aliyenyang'anywa samaki ndo analia, nimekusamehe bwana. Basi sasa kilichojitokeza, mwenye kusamehewa akaona maajabu, akaanza kuhisi baridi, yale maumivu yamepotea aliyokuwa nayo, kuna ubaridi fulani, hakuna maumivu hata kidogo. Kweli bwana, nimekusamehe ndugu yangu. Umenisamehe? Ndio. Jisikia amani, nimekusamehe duniani na akhera bwana. Basi yule bwana mwenye kunyang'anywa samaki anamwangalia, anaona huruma. Sasa anataka kuondoka, akamwambia nakuomba nikuulize kitu. Niulize. Siku ile niliyokunyang'anya samaki wewe ulisema nini wewe kwa Mungu? Akamwambia nilimweleza Mungu maneno ya kawaida. Maneno gani? Nilimwambia Mungu, ya Rabbi, huyu jamaa ana nguvu na tepe tepe zake, amenionyesha nguvu zake, na mimi najua wewe una nguvu zaidi, nionyeshe nguvu zako kwake. Akasema umeniua wewe, kumbe ulikuwa. Akamwambia wewe ulikuwa umeshaniua. Unataka uonyeshe nguvu za Mungu kwangu? Tafanyaje sasa? Mimi sikuwezi. Nilitaka Mungu tu anionyeshe nguvu zake. Amenionyesha, umekuja mwenyewe umepiga magoti hapa. Ameshanionyesha, mimi nimekusamehe bwana. Kwa hiyo kumdhulumu mtu bwana, kuwa makini sana. Dhulma ukiifanya, mwenye kudhulumiwa akilalamika ni hatari sana. Na siku hizi watu wanaona kama kudhulumu ndio mjini, yani mtoto wa mjini huyo. Unyang'anya hiki, nyang'anya hiki, akijua maneno maneno mawili matatu, na akiwa na visenti kidogo anajua hanipeleki popote huku, anarushwa hapa, anapiga na pale, anapiga pale, ndio furaha yake, anaona raha. Lakini ajue mtu anayefanya hivyo kuna Mungu ana nguvu kwa kweli, na ndiye aliyempa yeye hizo senti, ndiye aliyempa yeye hizo nguvu, ndiye aliyempa yeye cheo. Sasa Mungu akitaka kumuonyesha nguvu zake ni hatari kubwa sana.
Watu waliopewa mamlaka na Mwenyezi Mungu, kuweni makini popote mlipo, kuweni waadilifu popote mlipo, usitumie vibaya nafasi yako. Kila mmoja, kuna wengine wanatumia vibaya nafasi zao, basi tu kwa sababu ana nafasi basi aitumie ovyo ovyo, akuzunguke zunguke, akusumbue na nini. Tumieni vizuri nafasi zenu bwana. Kuna Mungu, Mungu anaamrisha uadilifu, na uadilifu ukifanyika maisha mazuri, hakuna shida. Hata kwako wewe mwenyewe unayefanya dhulma, uadilifu ukipita kwako utaona raha pia. Allah anakataa, yanha anil fahshai, anakataa machafu ya ndani ndani, wal munkar, na machafu ambayo akili iliyo salama inapinga, wal baghi, na dhulma. Yaidhukum, anakupeni mawaidha Allah, la'allakum tadhakkarun, huenda mkapata vya kukumbuka mkichukua mawaidha haya. Mtapata mawaidha, mazingatio kwa ajili ya kuyashika haya, mkaweza mkamkumbuka Allah, mkakumbuka sheria zake kwa kufuata maelezo haya. Wa aufu bil ahdi, na mtekeleze ahadi. Hilo nalo jingine, ugonjwa sasa hivi, ugonjwa huo hasa kwa vijana, ugonjwa kweli, kutekeleza ahadi. Kuna ahadi ile kubwa kwanza ya Mungu. Walikuwa wakiambiwa wenzetu tekelezeni ahadi, pamoja na sisi vile vile. Kuna ahadi tuliyoikubali kwa Allah. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hiyo ni ahadi. Nakiri hakuna anayestahili kutumikiwa ila Allah, na nakiri utumishi huu atakayenifundisha ni mtume wa Allah, si ndio hivyo? Ahadi hiyo sasa itekelezwe, umfanye Allah ndio Rabb. Alastu bi rabbikum qalu bala, watu walisema ndio, wewe ni bwana wetu. Allah alituzungumzia kadhia ya ahadi, alisema wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Waeleze mtume watu hawa, wakati ule bwana wako alipowachukua kizazi cha Adam chote migongoni mwao, akawaweka watu wote kwenye uwanja pamoja, akawauliza, mimi siye bwana wenu? Wote tuliitikia siku hiyo, wewe ndiwe bwana wetu. Akasema antaqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema hamkujua hili siku ya kiyama kwamba mimi ni bwana wenu. Kwa hiyo tunamjua Mungu, hebu tutekeleze ahadi hii ya kwanza hii, sawa? Pia tutekeleze ahadi ambazo Allah ametuambia tuzitekeleze tunapofungana ahadi sisi kwa sisi, nayo pia ni ahadi ya Allah. Mnapowekeana ahadi tekelezeni. Watu wengi siku hizi wanaona kutekeleza ahadi ni ushamba, umjini ni kutotekeleza ahadi, kuwa na mdomo mdomo mjanja mjanja hivi, anapiga saundi anaondoka zake basi. Wewe umeweka ahadi. Ahadi ni wanaume kutekeleza. Na tunaposema wanaume sina maana wanawake wasitekeleze. Hata yule mwanamume pia akitekeleza naye anaambiwa kidume. Mwanamke pia akifanya vizuri sana anaambiwa kidume pia. Kidume. Wala akasiriki pia akiambiwa hivyo. Maanake amefanya kitu ndicho. Kwa hiyo kutekeleza ahadi ni sifa, ni uungwana, ni mtu barabara. Lakini hutekelezi ahadi, upo upo tu unasema maneno. Zamani watu walikuwa hawapati shida kusaidiana kwa sababu ya kutekelezwa ahadi. Watu walikuwa wakifanya biashara, mali kauli hizi zilikuwa ziko sana. Anakwenda kwa mtu tu anapewa mali akafanya biashara, anarudi anamletea mwenyewe. Wako vizuri watu. Siku hizi watu wamekuwa eti ni wajanja mpaka imekuwa anadhaminiwa na watu 10, na bado siku ya kufanya ubaya anawaruka watu 10 wote, ana mpango nao, anawaachia wao burungutu hilo, anawaachia vurugu, yeye anaondoka zake. Jamani, ahadi zitekelezwe. Tukitekeleza ahadi, maisha tunayafanya yanakuwa vizuri, tunakuwa tumemtii Allah vizuri. Wa aufu biahdi llahi, na muitekeleze ahadi ya Allah. Idha ahadtum, pindi mnapoweka ahadi, mnapowekeana ahadi. Hata zile ahadi zetu Allah ameziita ahadi yake. Tukifungana ahadi tutekeleze.
Ni ahadi ya Mungu hiyo. Cha msingi ziwe ni ahadi za mambo ya kweli, mambo ya sahihi, zisiwe ahadi za mambo ya ovyo ovyo. Mambo ya ovyo ovyo hakuna kutekeleza ahadi za mambo ya ovyo ovyo. Mambo yanayomwasi Mungu, ahadi gani? Napeana ahadi alafu mtu akwambia wewe huna ahadi bwana. Ya mambo ya ovyo ovyo. Kama ulikosea ukaitikia, si bora uvunje tu. Huna ahadi kwenye kwenda kunywa pombe. Ahadi gani? Usiwe watu ovyo ovyo namna hiyo. Wala tanqudhu al-aymana, wala msitengue yamini zenu mnapoziweka, baada taukidiha, baada ya kuzifunga kwa nguvu zile yamini. Yani umeweka ahadi alafu ukasema wallahi nakwambia hili jambo litafanya hili inshallah, wallahi nakwambia hili mimi, wewe ni amini, piga kifua. Umefunga ahadi ya nguvu, yamini ya nguvu. Msitengue hizo yamini zenu baada taukidiha, baada ya kuzitilia mkazo. Waqad ja'altumullaha, na kwa hakika mmemfanya Allah alaikum, juu yenu, kafila, mdhamini wa yamini hizo. Yani pale mlipowekeana ahadi, mwingine anasema kabisa shahidi Mungu, hana woga, nakwambia shahidi Mungu. Mumemfanya na Allah ndio mdhamini wa yamini hizo na ahadi hizo, msizitengue. Inna Allaha, hakika Allah ya'lamu ma taf'alun, anajua mnayoyafanya. Msemo huu una makemeo ndani yake kidogo. We usifanye hivyo, Mungu anakuona. Hiyo unaionaje? Usifanye hivyo, Mungu anajua unachokifanya, si ndio hivyo? Sasa hapa Allah mwenyewe ndo anasema inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, hakika Allah anajua mnayoyafanya. Msitengue ahadi zenu na yamini zenu. Jinsi ahadi ambavyo ni jambo kubwa, na hasa ahadi zinapokuwa za kijamii. Kuna ahadi ya mtu mmoja mmoja, kuna na ahadi ya dola na dola wanawekeana ahadi, ya kundi la watu, kampuni na kampuni, si ndio? Wamewekeana ahadi ya mambo fulani fulani, watafanya kazi pamoja. Hizi zenye jamii kwa pamoja, hizi nazo ni mambo makubwa sana. Sasa kipindi hiki Mungu anazungumza wakati zinashuka hizi aya, kulikuwa kuna ahadi za watu na watu, makundi kwa makundi, ahadi za usalama, watu wasifanyiane fujo, tuwekeane ahadi ya kwamba hatutofanyiana vurugu wakati si tumelala, nyinyi mnatuvamia. Kwa sababu ilikuwa watu wanaishi kimtego mtego. Mkiwa mnaishi kimtego mtego hakuna amani, manake siku zote ulinzi ni lazima, si ndio hivyo? Lakini ikiwa tumewekeana ahadi na watu wote wa mipaka yetu, manake tunaishi kwa amani, si ndio hivyo? Watu wote kwa amani. Sasa msije mkazivunja ahadi hizi kwa maslahi fulani fulani, wakati mmemweka na Mungu ndio dhamana wenu. Umeeleweka? Wenzenu wamelala kwa amani, kumbe nyinyi mnasema tulikuwa tunataka tuweke mipango hii, wakishaamini tu hawa siku moja piga kipigo tunawachukua. Msifanye hivyo. Wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, msizivunje yamini zenu baada ya kuzitilia mkazo. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, na kwa hakika mumemfanya Allah juu yenu ndio mdhamini wa yamini zenu, amechukua kafala ya kusimamia. Inna Allaha ya'lamu ma taf'alun, hakika Allah anajua mnayoyafanya. Ilipokuwa kadhia ya ahadi ni kadhia kubwa na kuvunjwa ni jambo baya, Allah akaleta mfano ambao akili iliyo salama haiupendi mfano huo. Kila mtu mwenye akili timamu, huu mfano akipigiwa haupendi, anauona huu utakuwa ni uchizi huu. Hebu sikiliza. Wala takunu, wala msiwe nyinyi, wanaambiwa waumini hapo ili wachunge ahadi zao, msiwe kallati, kama mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, alifumua mfumo wake aliokuwa ameufuma. Kama ni ukili, kwa siku hizo kulikuwa kuna kili, watu wanaweza wakazifuma, watengeneze kikapu fulani, watengeneze mkeka fulani, watengeneze kitenga, si ndio? Au mwingine mtaalamu anaweza akafuma mfumo wa kitambaa kikatoka kitu kizuri, si ndio hivyo? Au kwenye zulia akafuma kitu, nguo ya kuvaa ikafuma kitu fulani, sawa sawa. Twende kwenye ile mikeka mikeka kwa urahisi na nini na vitu vya kufuma kwa ile mikeka mikeka ile na vikapu na nini, kuna watu wanafuma kwa kutumia zile zile kili zina rangi. Wanaweza kupangilia rangi hii na rangi hii mpaka ikatoa maua fulani, si ndio hivyo? Ni kazi kubwa kidogo hii, na ni utaalamu kwamba anapachika rangi hii huku anapachika rangi hii, alafu baada ya hapo atapachika nyingine. Anapozisuka hizi zinatengeneza kile kitu anachokitaka. Tuko vizuri? Sasa anasema wala msiwe nyinyi kallati, kama yule mwanamke ambaye naqadhat ghazlaha, alifumua ule mkeka wake au ule mfumo wake aliofuma, baada quwwatin, baada ya kuufuma kwa nguvu nyingi na utaalamu mwingi, akaufuma mpaka ukamalizika, ameusuka vizuri sana mpaka umependeza kabisa. Halafu naqadhat ghazlaha, akaufumua fumua baada ya juhudi zote, ankathan, akaufanya nyofoa nyofoa, kila kitu ameviweka mlima hapo. Halafu baadaye anakwenda zake huko, anarudi tena, anazichukua tena, anafuma tena, anafuma, kinatokea kitu kizuri, alafu anafumua fumua fumua fumua, oh, anakwenda kufanya shughuli nyingine. Baadaye akikumbuka tena anarudi, anafuma mpaka ametengeneza kitu kizuri, alafu mlima hapo amemweka. Huyu mtu huyu ukiambiwa anafanya kazi hii siku zote, wewe unamuonaje? Chizi kidogo. Sasa ukifananishwa na yeye usiwe kama huyo. Manake mimi nafanana na yule, si ndio hivyo? Mungu ameuleta huu mfano makusudi, anawaambia wanaume msifanye kama mwanamke yule anayefanya mambo yale ya kichizi. Mnakwenda unakuta mlima wa vitu alivyoviweka pale, alafu kesho mnamkuta tena ametingwa anatengeneza mpaka kitu kimekuwa kizuri kabisa kinavutia. Mkija tena amekusha kifumua amekiweka. Msivunje ahadi zenu mkafanana na huyo. Huo msemo wa kwanza, manake kufanya hivi ni kama wewe huna akili. Moja, kuvunja ahadi umefananishwa na mwanamke asiyekuwa na akili aliyefanya kazi ile. Tayari imekaa vizuri. Kwa nini kufanya hivyo? Msifanye kama hivyo. Tattakhidhuna aymanakum, mkawa mnazichukua yamini zenu mnazifanya mnapopeana ahadi na watu, dakhlan, mnazifanya ni khiana. Yani unamwambia kundi la watu mnakaa pamoja, tuwekeane mikataba ya amani hapa na Mungu ni shahidi na hivi na hivi na hivi. Kumbe nyinyi kwenye nafsi zenu mnafanya ile yamini zenu mnazoziweka na ahadi zile, dakhlan, ni khiana tu. Mnajua nyinyi hamtofanya hivi. Mnachokitaka wao watulie, wajue nyinyi mmekuwa na amani na wao, alafu baadaye wakitokea watu wengine, kwa mfano wako wazuri kuliko hawa, wana hela nyingi zaidi, wana nguvu zaidi, mnavunja mkataba na hawa, mnajiunga na wengine. Mungu anasema hilo jambo msilifanye. Msifanye tattakhidhuna aymanakum dakhlan bainakum, kuzifanya yamini zenu kwamba ni khiana kati yenu. Antakuna ummatun, ili uwe umma, hiya arba min umma, uwe umezidi umma mwingine kwa kutumia hizo khiana. Kundi la watu hili linafanya khiana kwa wenzao, lije liwazidi kwa khiana hizo. Pindi wakipata watu wengine wanavunja mkataba huu, wanaungana na wale. Mambo ambayo yanafanywa leo mataifa mengi leo, mara wameungana na hawa, maslahi yakija kwa wengine wanawatupa hawa, wanaungana na wengine. Utasikia watu wako na Wayahudi, mara tumeshikana, wako hawa wana mahusiano na nchi fulani, mara wamevunja kuna wengine. Yaani vipi? Mungu aliikataa hiyo kwa Waislamu, ambia msifanye kitu cha namna hiyo. Kufanya hivyo ni kama mwanamke yule aliyefumua ule ukili kwa uenda wazimu. Sawa sawa? Msifanye antakuna ummatun hiya arba min umma, ili iwe watu fulani, kundi fulani liwe limewazidi watu wengine. Kule kuzidiana kwa pesa na wingi wa watu, Allah anasema innama yablukumullahu bi, kwa hakika Allah anakupeni mtihani tu wa namna hiyo, kwamba nyinyi mmezidiwa kwa kipindi fulani na nyinyi mnaweza mkawazidi watu wengine kipindi kingine. Isiwe kuzidiwa ndio sababu ya kuvunja mikataba ya amani mliowekeana. Kwa nini? Kwa yamini, viapo vya Mungu, kwa sababu mnataka mpate watu fulani wana pesa zaidi, taifa fulani lina hela zaidi, tuvunje mikataba yetu na hao tujiunge na wale.
Siwe hivyo, huo ni wazimu huo. Mungu hapendi. Mungu anakupeni mtihani tu, yablukumullahu bihi, anakupeni mtihani kwa jambo hilo alilokupeni, akakuamrisheni kushika hizi yamini na kushika hizi ahadi. Wala yubayyinanna lakum, na atakuja kukuwekeeni wazi yaumal qiyamati, siku ya kiyama, ma kuntum fihi takhtalifun, yale mliokuwa nyinyi mnatofautiana. Siku ya kiyama atakuwekeeni wazi tofauti zenu zote. Msifanye namna hiyo, msivunje ahadi zenu. Kuvunja ahadi ni jambo la kijinga sana. Walau shaa Allahu, na kama Allah angetaka, la jaalakum, angekufanyeni ummatan wahida, nyote mkawa ni watu wenye mwendo mmoja, wote mna mwendo mmoja, akakufanyeni kimiujiza miujiza yake muwe ni umma mmoja kwa taratibu moja. Angetaka angefanya hivyo, lakini hakufanya hivyo. Yudhillu man yashau, Allah humpoteza anayetaka kumpoteza, wayahdi man yashau, na anamuongoza anayetaka kumuongoza. Hapo ni yupi anayetaka kumpoteza na ni yupi anayetaka kumuongoza? Allah hakuwafanyeni umma mmoja wote mnakwenda kwa taratibu moja kama wanavyokwenda malaika. Hapana, amekufanyeni nyote mna uwezo wa kuchagua, akakuleteeni mwongozo, akakuleteeni na mtume wa kuwafundisha, si ndio? Na khiari ya kuchagua mnayo. Mnaweza kuvaa jezi nyekundu mkawa Simba, na mnaweza kuvaa jezi ya manjano mkawa Yanga. Zote mbili mnaweza, si ndio? Kipindi uko Simba utavaa nyekundu, na ukiamua ukabadilisha tu unavaa ya manjano. Manake mambo yote mawili unaweza. Sasa alipokufanyeni hivyo, akakupeni amri za kufanya, hili fanya, hili usifanye, ndivyo sivyo? Na yote mawili unaweza kufanya na unaweza kuacha. Sasa kuna watu wakakubali kufanya kwa kuwa wamepata mwongozo, wakakubali. Allah yahdihim, anawaongoza kwa sababu wametaka. Hao wengine hawataki, yudhilluhum, anawapoteza kwa sababu hawataki. Hawataki, kama hawataki potea, nataka na kushika mkono. Ndio hivyo, anawaongoza wanaotaka kuongozwa na anawapoteza waliochagua kupotezwa. Maana wamechagua kukataa. Sawa sawa. Wala tusalunna, na mtakuja kuulizwa amma kuntum ta'maluna, yale mliokuwa mkiyafanya. Ingekuwa kama Mungu ndo anatupeleka yeye kwa maandiko ya kutusukuma, atatuulizaje? Si ingekuwa maonevu kutuuliza? Siku ya kiyama hajatuuliza tuliokuwa tukiyafanya, wakati yeye ndo amekufanya wewe ufanye. Maulizo haya vipi? Hata Ibilisi angepata kujitetea, ya Rabbi, mimi umeshaniandika, umeniandika mimi nisimsujudie Adamu, sasa unaniuliza nini? Lakini Ibilisi mbona asemi? Anajua kama amekataa mwenyewe. Huyu Ibilisi huyu ana historia ndefu sana huyu. Jamaa mbabe sana. Huku duniani huku, katika riwaya za wanazuoni wetu wanatuambia pale Mungu anapozungumza kwamba nataka kumuumba Adam nimpeleke duniani, malaika walisema unampeleka mtu ambaye atamwaga damu na sisi tunakuabudu. Sawa sawa. Kuna viumbe huku walianza kuletwa mapema kabla ya sisi na wakafanya fujo sana, wakapigana mno. Hawa viumbe wanaitwa hinni. Hinni waliletwa ni mataifa yenye nguvu, wamena nguvu sana, wakapigana, wakafanya vurugu nyingi sana. Mungu akaumba jini kuja kuwasambaratisha hawa, aje wavuruge ile nguvu yao, wawe nguvu sasa ya kuwa wamejiorganize, wanapiga wenzao kuua, hakuna. Sasa hatujui walimalizika kabisa au ni vile wametawanywa, kila mmoja mwingine kakimbilia wapi, mwingine kwenye sayari gani anaweza kuishi huko. Hawako tena kwenye dunia kwa namna ile waliokuwa wanaweza kuishi mwanzo. Wamebakia sasa binadamu na majini. Mungu akaumba majini ili wawapige hawa. Na majini walipoumbwa, kiongozi wao mkuu alikuwa ni Ibilisi, ndio jemedari wa kuja kupambana. Alipoletwa huko akafanya kazi moja kubwa sana, nzuri sana, piga kweli kweli.
Akawavuruga vuruga. Alipomaliza kazi sasa, Mungu akataka kumuonyesha nani huduma, akampandisha cheo cha kazi yake aliyofanya, akampeleka mbinguni, kaondolewa duniani, majini wenzake wako huku, yeye akapandishwa mbinguni, anaishi na malaika kule. Ndio maana kuna watu wanasema Ibilisi ni malaika. Si malaika, alikuwa anaishi na malaika. Ibilisi ni jini. Alipowekwa kule, lakini Mungu anamjua huyu, yote aliyoifanya alikuwa haifanyi kwa kumfanyia Mungu, alikuwa anafurahia ubabe wake. Ni mbabe, amefanya kazi nzuri, anajidai kwa kweli, anasikia raha tu yeye, kila akipiga anasikia raha. Mungu akataka kuwaonyesha malaika kuhusu huyu ambao hawamjui. Mungu anamjua, amemweka mbinguni, anaabudu kwa siku nyingi pamoja na malaika, lakini malaika hawamjui, wanaona ni mwenzao mtiifu na nini, kumbe kuna kitu ndani ile nani haijaguswa, ile application yake tu ambayo itaonyesha vitu vya kweli vya alivyo, hajaguswa kwenye sehemu sahihi. Sasa amekaa katika sura hiyo, hakuna anayemjua, Jibrili wala nani, wote wanamuona mtiifu, kumbe ovyo kweli. Mungu anamwangalia. Masiku yamepita, panapotangazwa sasa kuumbwa Adamu aje huku, malaika walipolalamika, ya Rabbi, utapeleka kiumbe pengine atakwenda kufanya fujo, na ilionekana kwenye chati yetu pia mapigano yapo, na malaika kwa kuwa hawapendi mapigano, hawakuumbwa hivyo wao. Wao wameumbwa kuswali na kutii tu, hawana habari nyingine. Kwa hiyo wakalalamika, ya Rabbi, sisi tunakuabudu vizuri, ya nini huyu atakwenda kufanya fujo na watoto wake? Mungu akasema, mimi ninajua msichokijua. Walipata experience ya fujo iliyofanyika ile, na aliyemaliza ile fujo ni yule jamaa aliyoko kule mbinguni. Basi Mungu akamuumba Adamu alayhi salam. Wakati Adamu ameumbwa bado ni skeleton, alijatiwa roho, Ibilisi analipitia pitia, alikagua, sema hili nalo nikikabidhiwa huko hili talitandika sana hili. Anatamani nalo akabidhiwe siku moja amtandike vile, hamu yake iko hivyo, anampitia pitia akimkagua. Kumbe hajui kama huyo atakuja naye afanye kazi nzuri kushinda ya kwake. Alipotiwa roho sasa, Mungu anataka kuwathibitishia wale waliotangulia kwamba mimi ninajua msiyoyajua. Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote ambao wao walioumbwa mapema walikuwa hawayajui. Ulipoletwa mtihani pale sasa, malaika wamekuja na Ibilisi yupo. Nitajieni vitu hivi, hawavijui. Adam njoo, hebu taja vitu hivi. Adam akavitaja vyote, wakabaki wanatoa macho. Hata Ibilisi naye, jamaa ameumbwa juzi tu, mimi namuona mshamba mshamba amenizidi. Ikamchukiza mapema mapema kabisa. Ilipofika sasa, haya msujudieni, huyu amekushindeni mtihani. Malaika hawana ubishi. Yule jamaa akasema, huyu jamaa amekumsujudia huyu, hata si atapelekwa duniani huyu. Huyu nitamfanya kama wale jamaa, ngoja mimi simsujudii. Sujudu wewe, mimi siwezi kumsujudia ule muumba na udongo na matope tope huyu. Nimemuumba mimi, msujudie. Simsujudie, ana khairum minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo. Malaika ndo anashangaa sasa, anaanza kumuona, huyu jamaa tulikuwa naye siku zote kumbe yuko hivi. Usujudu, si sujudu. Ondoka basi hapo. Mimi nitaondoka, lakini huyu simsujudie. Nitakufukuza utoke kabisa hapo. Ya Rabbi, naomba kitu kimoja basi kama utanifukuza basi. Naomba huyu na jamaa zake watakaowazaa wote hawa uniachie mimi niishi kidogo muda mrefu mpaka watakapofufuliwa hawa wote. Akaambia umepata, lakini sio mpaka watakapofufuliwa, mpaka muda fulani, muda mrefu, lakini umepata. Akasema hii ndio nilokuwa ninaitaka. Sasa hawa ye na kizazi chake hawa watakapokuja kukutana na mimi hawa watanitambua mimi nani. Ndio Ibilisi huyu. Huyu mjamaa yuko hivyo. Sasa Mungu alikuwa yeye anamjua mapema, anamjua huyu ni muasi, lakini nani aliyekuwa anamjua mpaka ifikie time yake ndo Uasi wake unaonekana sasa, huu hapa. Hata pengine hata yeye mwenyewe alikuwa hajijui kama ni muasi, lakini kuna chembe chembe za uasi zipo mpaka aguswe. Wote tusingejijua sisi ni wazuri au si wazuri mpaka mtihani uje. Ndivyo sivyo? Kama kusingekuja mtihani wote tungesema tumefaulu. Mlikunywa pombe? Hatukunywa. Ilikuwepo? Hakuna. Ama hamkunywa vipi sasa? Na hakuna. Pombe ipo, alafu na ukinywa unafurahi. Ehe, hapo ndo mtihani unakuwa mzuri. Ingekuwa anayekunywa hafurahi pia isingekuwa mtihani mzuri. Ndivyo sivyo? Sharti anayekunywa awe anafurahi. Ingekuwa anayekunywa kila anayekunywa ndo da, halo, sitaki tena, isingekuwa mtihani mzuri. Lakini anakunywa na kesho nataka tena. Ah, mtihani mzuri sasa. Wengine wanaona wenzao wanafurahi, yeye anasema mimi sitaki kufurahi kwa kitu ambacho Allah amekikataza. Tuko vizuri? Tuwe makini. Sasa swala hili la Mungu kutufanya umma mmoja, walau shaa Allah, angetaka Allah, la ja'alakum ummatan wahida, angekufanyeni nyinyi umma mmoja wote kimeujiza. Mungu hakutaka hivyo, alitaka mtihani uwepo. Walakin yudhillu man yasha, Allah anampoteza anayetaka kumpoteza, ni yule ambaye hakukubali kufuata mwongozo. Wayahdi man yasha, na atamuongoza yule anayetaka kumuongoza, ni yule aliyeukubali mwongozo. Wala tusalunna, na mtaulizwa siku ya kiyama, siku ya hesabu, ma kuntum taamalun, yale mliokuwa mkiyafanya, mtaulizwa. Kuhusu yamini na ahadi, kwa kuwa ni jambo kubwa, Allah akalirudia tena akasema, wala tattakhidhu aymanakum dakhlan bainakum, wala msifanye viapo vyenu katika kuwekeana ahadi zenu, msivifanye viapo vyenu ni khiana kati yenu. Yaani huku unaapa kwamba umeweka ahadi, kumbe unamzingua mwenzako. Sema namtia mjini tu, tuwezi kukaa na watu hawajitambui. Wewe fikra yako iko hivi. Hii ndio dakhlan, unakusudia khiana. Msifanye viapo vyenu hivyo kuwa dakhlan bainakum, vya kufanyia khiana kati yenu. Mkifanya hivyo, fatazilla qadamun, utateleza unyayo, baada thubutiha, baada ya kuwa ulikuwa uko imara. Ni msemo huu. Jamii yenu itasambaratika baada ya kuwa ilikuwa iko vizuri kwa kuvunja ahadi. Tazilla qadamu, utateleza. Ukishateleza ulikuwa umesimama vizuri, si unaanguka. Jamii yote ilikuwa iko vizuri, kwa kuvunja vunja hizi ahadi na kuvunja viapo, mtateleza, mtaanguka. Baada thubutiha watadhuqu sua, na mtaonja ubaya kwa haya mlioyafanya ya kuvunja ahadi zenu. Mungu ametaka mumtii yeye, hamkutii na mlikubali. Mmefungiana ahadi zenu za amani, mmezivunja baada ya kuwa mliziweka. Mtaonja ubaya, manake adhabu ya Allah itakufikieni. Bima sadadtum an sabilillah, kwa kule kuzuia watu kuingia njia ya Allah. Watu wanataka kufanya mambo mazuri ya Mungu, nyinyi mnawakwaza, mtaonja adhabu ya Mwenyezi Mungu. Dunia yote itaharibika kwa sababu ya kuvunja hivi viapo na kuvunja ahadi. Kisha walakum adhabun adhim, na itakuwa ni ya kwenu adhabu kubwa. Hiyo sasa akhera. Duniani kwanza mambo yameharibika, na mkifika akhera adhabu kubwa. Sawa sawa, ahadi zichungwe, mikataba ichungwe, watu watakuwa imara kwenye mambo yao, na mkataba mkubwa wa kumwabudu Allah uchungwe, ili tuweze kuishi wote kwa usalama duniani bila ya kuteleza teleza na kusambaratika. Wala tashtaru biahdi llahi thamanan qalila, wala msinunue mkanunua kitu ambacho ni thamanan qalila, chenye thamani ndogo, biahdi llahi, kwa ile ahadi ya Allah. Yani mmeitumia ahadi ya Allah kwa kununulia kitu chenye thamani ndogo. Cha thamani ndogo vipi? Kule kuivunja ile ahadi, si manake mpate kitu fulani. Hicho mlichokipata mkakiona ni maslahi kwa kuvunja ahadi, hicho ni thamani ndogo. Mumenunulia kwa ahadi ya Allah yenye thamani kubwa. Sawa sawa, umekaa vizuri? Chochote mlichokiona nyinyi kwamba ni kikubwa, ndio maana tumevunja hii ahadi kwa ajili ya maslahi haya. Unajua nchi yetu itapata hii, lakini mmevunja ahadi na nchi nyingine.
Mlikuwa mmekubaliana mambo muhimu, mmevunja kwa maslahi yale. Allah anasema hayo mlioyapata ni thamani ndogo, mumetumia ahadi ya Allah ambayo ni thamani kubwa. Sawa sawa? Na itakusababishieni kuteleza hiyo. Innama inda Allahi huwa khairun, kwa hakika vilivyoko kwa Allah hivyo ndivyo bora. Kilichoko kwa Allah ndio bora, na hicho cha kwa Allah hakipatikani ikiwa ahadi yake haikutekelezwa. Sawa sawa? Naam. Innama inda Allahi, kwa hakika kilichoko mbele ya Allah huwa khairun lakum, ndicho bora kwenu. In kuntum ta'lamun, kama nyinyi mngekuwa mnajua basi mngezitekeleza ahadi za Allah na mkatekeleza viapo vyenu msivivunje, ili mpate kilichoko mbele ya Allah ambacho ni bora. Na ushahidi wa kwamba kilichoko mbele ya Allah ni bora, maneno haya yanayofuata: ma indakum yanfad, kile ambacho mnacho nyinyi chochote kile, yanfad, kitakwisha. Chochote mtakachokipata hakidumu. Uhai wenyewe haudumu, utakachopata hakidumu. Tuko vizuri? Chochote mtakachokipata na mlicho nacho kilichoko kwenu, yanfadu, ni fani, chenye kuondoka, hakidumu, si ndio hivyo? Wama inda Allah, na kilichoko mbele ya Allah baqi, kilichoko mbele ya Allah ndicho kitakachobaki. Kwa hiyo hiki kitakachobaki cha kudumu ndio chenye thamani. Sawa sawa? Mungu anasema hivyo mtakavyovitafuta kwa thamani ndogo hivyo, mwisho wake vinaondoka. Lakini mtakachokipata kwa Allah kwa kuchunga yale aliyokuambieni, hicho kitabaki. Wala najziyanna alladhina sabaru, na tutakuja kuwalipa vizuri wale waliosubiri kuchunga ile mipaka ya Allah kwa kusubiri. Sawa sawa, tutawalipa ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Tumalize na hiyo inayofuata moja. Man amila salihan, yule atakayefanya wema. Na wema hauwi wema mpaka uambatane na imani kwa Mungu, si ndio? Ndio utakuwa wema sawa sawa. Lakini kama imani, itikadi ile ya Mungu ya kufufuliwa haipo, wema gani huu? Utakuwa ni habaa manthura, utakuwa angani. Umefanya, Mungu atakulipa kitu hapa hapa duniani, kimekwisha, sawa sawa. Lakini wema ulioambatana na itikadi sahihi ya kuwa kuna Allah, malipo yapo, hiyo ndio utakuwa wema. Man amila salihan, mwenye kufanya wema, min dhakarin, awe mwanamume au untha au mwanamke, wa huwa mu'minun. Umeona wema uambatane, wa huwa mu'minun, naye awe ni muumini. Falanuhiyannahu, tutampa maisha hapa duniani, tutamhuisha hayatan tayyiba, maisha mazuri. Ahadi ya Mungu. Mwenye kufanya wema mwanamume au mwanamke na awe muumini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha maisha mazuri hapa duniani. Maisha mazuri, moja kwanza yanaambatana na kukinai, qanaa. Akuruzuku Mungu qanaa, kukinai. Ukiwa hujakinai, hata umilikishwe dunia yote utaishi ovyo ovyo. Utakuwa uko tayari kuendelea kuua watu, uendelee kupata wakati una vitu wala uvimalizi. Kwa hiyo maisha ili yawe mazuri, kwanza Mungu akuruzuku qanaa, kukinai. Kingine katika maisha mazuri, Mungu atakuruzuku halalan tayyiba, atakuruzuku riziki ya halali, na akitaka kukuongeza ataikunjua. Lakini hata iliyokuwa haikukunjuliwa, akipewa kanaa na ya halali, huyu mtu anaweza kuishi maisha mazuri mkamshangaa. Au sieleweke hapo? Akili ikiwa materialist ya kivitu vitu hii, unaona ukitajiwa mtu hana kipato alafu unasema anaishi maisha mazuri. Hujawaona wenye vipato na wakaishi ovyo ovyo. Sasa kwa nini sasa? Kipato kikubwa, yuko tayari kuua, hana kanaa, yuko tayari kuchukua riziki ya haramu yoyote, haramu yoyote, kanaa hakuna. Kwa hiyo mwenye kufanya mema awe muumini, awe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye awe ni muumini, ahadi ya Mungu, falanuhyiyannahu, tutamhuisha hayatan tayyiba, maisha mazuri hapa duniani ataishi hivyo. Wala najziyannahum, na tutakuja kuwalipa hiyo nyingine ya akhera, ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa mazuri waliokuwa wakiyafanya. Jamani, ahadi ya Mungu inatimizwa. Anakutaka uwe unamtumikia, ukimtumikia amekuahidi tu. Na huwa ninaisoma sana hadithi hii, siisahau, na kila nikipata fursa nitakukumbusheni na nyinyi muiweke dira mbele. Allah anamuita mwanadamu kwa huruma kabisa, anamwambia yabna Adam, we mwanadamu, tafarragh liibadati, we jishughulishe na kunitumikia mimi, shughuli zako zote ziwe lengo kunitumikia mimi. Ndio maana ibada hiyo. Sasa amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Zawadi hiyo. Ukinitumikia mimi, mimi nitajaza kifua chako kutosheka. Zawadi ya kwanza hiyo. Ya pili, wa asuddu faqrak, na nitaziba mapengo yako ya mahitajio. Yani wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mungu akamtii sawa sawa humpa mapito ya kupita mle anamokwama kwama. Hiyo ndio zawadi ya pili, asuddu faqrak, nitaziba mahitajio yako. Unapotatizika na kuzibia, alafu songa mbele, nenda mbele, ili limekwisha hili. Unaweza ukajiona kama mchawi saa nyingine, kumbe sio mchawi. Ulikuwa una jambo linakutatiza, mara limepata njia hapo, alhamdulillah, huyu jamaa nilikuwa namtafuta kweli kweli. Hujui hata Mungu amemleta vipi. Wewe ulikuwa unamtumikia Mungu, amekupitishia njia nyepesi. Wa asuddu faqraka, na nitaziba mahitajio yako. Wa illa taf'al, kama hutofanya hivyo kunitumikia mimi, unaishi unavyotaka mwenyewe tu. Amla yadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi. Manake lugha nyepesi, nitakushughulisha. Mungu atakushughulisha, atakupa kazi kibao nyingi, na pengine zina hela nyingi, lakini walam asuddu faqra, sitoziba mahitajio yako. Hebu niambie, kazi unazo, hela unazo, lakini una mahitajio mengi kweli kila siku. Haya, unaonaje raha yake? Au hapajaeleweka hapo? Yaani kama vile kwamba utashughulikia watu tu, sio utashughulikia watu kwa mtindo ule aliokuwekea Mungu wa kukupenda. Maana kuna mtindo pia Mungu anaweza akakufanya ushughulikie watu, yeye anakupenda, amekupa kazi uwahudumie watu na watu wanafaidika, na wewe anakuwekea hazina yako, lakini atakushughulisha ushughulikie watu kazi asiyoipenda. Kama vipi? Amekujazia pesa kibao na amekupa shughuli za kufanya nyingi, kazi yako ya kusapoti wanamuziki, unaonaje? Na kina Miss World, na ndio huyu ndio support mkubwa huyu. Sawa, support tu. Mifano tu hiyo, sijamgusa mtu nikamwambia wewe bwana fulani unaifanya hivi. Wewe kama unafanya fanya tu, ukiona zuri endelea. Unaionaje? Wewe una support watu tu, kazi yao kwenda kushindana kuvua nguo tu, bwana vipi bwana? Masharti ya ushindi nguo huwa hujavaa. Kuna mwanamke akivua nguo anakuwa mbaya, si wote watakuwa wazuri. Wanapita mbele ya wanaume ndio wanaowakagua, wanatia tiki, alafu hawana nguo. Kwaje bwana? Mchezo wa kitoto wazi wazi huo. Anayevua nguo sana akajiweka weka vizuri ndio anatiliwa tiki. Utafikiri mchezo wenyewe kauanzisha Ibilisi bwana. Sijui bwana, pengine labda alikaa naye huko usiku hata hatujui. Man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kufanya mema awe mwanamume, awe ni katika wanaume au mwanamke, Mungu ameitaja makusudi hii, kwani silikuwa inatosha mwenye kufanya wema tu? Silikuwa inatosha mwenye kufanya wema awe muumini, lakini mpaka pakatajwa awe mwanamume au mwanamke. Unahisi kuna nini? Kuna kitu huku kwenye mtiririko huku. Hawa jamaa hawa walikuwa wakitajiwa mtoto wa kike amezaliwa, mtu anajificha. Sawa sawa, hawataki mwanamke hawa. Sasa mbele ya Mungu mwanamke haonekani hivyo kama wanavyomuona wao, akatajwa rasmi awe mwanamume au mwanamke. Akifanya wema naye ni muumini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuisha maisha mazuri, wala najziyannahum, na tutakuja kuwalipa akhera, ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Fa idha qara'ta alquran, basi pindi unapoisoma Qur'ani, fasta'idh billah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fasta'idh billahi minash shaitani rajim, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Manake nataka kusoma Qur'ani, tachukua ulinzi kwako Allah, unilinde na shetani aliyewekwa mbali na rehema zako. Unatengeneza mazingira mazuri, unamkimbiza shetani. Nataka nitoe nasaha hapa ndugu zangu. Umeambiwa fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unaposoma Qur'ani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tuna tabia ya kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Haina haja, wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu sema hiyo aya unayotaka kuisoma. Si ndio tulichoambiwa? Nasaha tu ikionekana zimefaa. Maanake alichotuambia Mungu, ukitaka kusoma Qur'ani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sio tena unaanza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim alafu unasoma. Ni tangu hapo wewe ukishasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hiyo inayofuata ndio unaotakiwa kuisoma ni aya. Sawa sawa? Imekaa vizuri eh? Na sawa. Tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema innahu, kwa hakika huyo shetani, laisa lahu sultanun, hana mamlaka, hana power. Kwa nani? Ala alladhina amanu, kwa wale walioamini. Allah anasema hivyo, shetani hana nguvu, hana mamlaka, hana power yoyote kwa walioamini. Kwa hiyo usimpe nafasi ukasema bwana shetani, bwana shetani. Unampa nguvu wewe, mbona unamfanya ajisikie ana nguvu bure wakati hana. Hana nguvu kwa walioamini, hana mamlaka yoyote. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa bwana wao hao waumini wakawa wanategemeza mambo yao. Hana nguvu. Innama sultanuhu, kwa hakika mamlaka yake na pawa yake iko kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, iko juu ya wale wanaompa yale mamlaka. Nguvu zake anapata baada ya wewe mwenyewe kumfanya rafiki, umemfanya mpenzi, umemfanya msaidizi, wewe mwenyewe ndio sasa hapo ana nguvu. Kama ukumpa nguvu hiyo hana. Wewe umemtegemea Mungu, shetani hana nguvu. Lakini innama sultanuhu, Allah anasema kwa hakika pawa yake na mamlaka yake, ala alladhina, iko juu ya wale ambao yatawallaunahu, wanampa uwali, manake wamemfanya wenyewe rafiki. Akishapewa urafiki sasa yeye ndo ana nguvu kwa hao watu, atawaamrisha anachotaka. Chinja mbuzi mweusi, tena usimchinje, muue. Taja jina la nani sijui wakati wa kumchinja. Tukachinje usiku, kamuue usiku kwenye njia panda, nenda kamuue baharini. Wewe unatumwa tu, basi utatumwa, utatumika, si umempa mwenyewe urafiki. Lakini kwa yule ambaye anamtegemea Mungu na ana imani, akiambiwa nataka mbuzi mweusi, anasema kama mbuzi mweusi unamtaka, nenda kawatafute. Wewe unawajua, nenda kanunue kwa Wamasai huko, wamejaa tele mbuzi weusi. Kwanza hata ukimchukua huko wala hakuoni kama unakuja kuniomba mimi. Kwa nini mbuzi nikupe mimi? Kama alikuwa anataka mbuzi kweli, anawajua mbuzi waliko. Kwa nini hajaniambia mimi? Maanake anataka kunituma mimi, mimi nimfanye rafiki. Hakuna, msimkubalie shetani kuwatuma hivyo. Kuweni waumini, shetani hana nguvu kwa muumini. Tuko vizuri?
Innama sultanuhu, kwa hakika mamlaka yake na pawa yake na uwezo wake, ala alladhina, iko juu ya wale ambao yatawallaunahu, wamemfanya kuwa rafiki, walii, msaidizi. Walladhina hum mushrikun, na wale ambao wanamshirikisha Allah. Ukiona una urafiki na shetani, manake mshirikina. Oh, sijui shetani huyu anatusaidia dawa, nyi washirikina, ndio manake. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.